Marekani yadai kuwa ndege yake isiyo na rubani imeanguka baada ya kugongana na ndege ya kivita ya Urusi. Idadi ya waliofariki kufuatia kimbunga Freddy katika nchi za Malawi na Msumbiji yapindukia watu 200. Na maelfu ya wafuasi wa upinzani nchini Senegal waandamana kumuunga mkono kiongozi wao. Habari kamili. Washington. Jeshi la Marekani limefahamisha kuwa ndege yake isiyo na rubani iliyokuwa katika doria katika anga ya kimataifa imeanguka katika Bahari Nyeusi baada ya kugongana na ndege ya kivita ya Urusi. Moscow imekanusha madai hayo na kusema kuwa ndege hiyo isiyo na rubani ya Marekani imeanguka baada ya kujaribu kuondoka kwa kasi katika anga ya Crimea iliyopigwa marufuku na Urusi. Tukio hilo linadhihirisha ongezeko la hatari ya makabiliano ya moja kwa moja kati ya Urusi na Marekani kufuatia vita vya Ukraine. Balozi wa Urusi mjini Washington, Anatoli Antonov, amesema huo ni uchokozi na kwamba hakuna sababu ya ndege za kijeshi za Marekani na meli za kivita kuwa karibu na mipaka ya Urusi. Blantyre, Malawi. Idadi ya waliofariki nchini Malawi na Msumbiji kufuatia kimbunga Freddy inaendelea kuongezeka na sasa imefikia watu zaidi ya 200. Malawi ndiyo nchi iliyoathirika zaidi na kimbunga hicho kilichoambatana na upepo mkali, mvua kubwa na maporomoko ya udongo. Watu 190 wamekufa nchini Malawi na wengine 584 wamejeruhiwa huku 37 wakiwa hadi sasa haijulikani walipo. Karibu watu 59,000 wameathiriwa na kimbunga hicho nchini Malawi na wengine 19,000 wakilazimika kuyahama makazi yao. Msumbiji imeripoti vifo 20 na majeruhi 24. Kimbunga Freddy kilipiga nchi hizo mbili za kusini mwa Afrika kikianza Malawi siku ya Jumatatu asubuhi na kisha kuelekea Msumbiji na kusababisha pia maafa makubwa siku ya Jumamosi.